Kwa jina naitwa Mariana. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii amemponya mamangu. Mamangu alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Nikaja na picha yake hapa. Kuna siku ilikuwa siku ya Ijumaa, baba alipokuwa anapita akaniambia njoo. Nilikuwa nimeshika ile picha. Akaniambia naona kesi ya mgonjwa nyumbani kwenu. Nililia, nikamwambia ndio. Akaniambia Mungu amemponya. Imekuwa hivyo kama neno la nabii lilivyotokea. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu, mamangu ni mzima. Ushuhuda ya pili, siku ya watoto kubarikiwa hapa, babangu wa kiroho alimtamkia mwanangu Angel, kama mnakumbuka, akamwambia majina ya Angel ni majina ambayo wanaojisikia sana na wanaojipenda wenyewe. Kweli mtoto wangu ana tabia hiyo ya kujipenda mwenyewe. Lakini alipomtamkia akamwambia nitakuinulia mfadhili wa kukusomesha na utasoma mpaka chuo kikuu. Imekuwa hivyo kama neno la nabii lilivyotimia.
Shangilie Bwana Yesu makofi. Mbona umekaa kwenye kiti? Kusomeshwa mtoto kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu sio kitu cha kawaida.
Na washauri wana wa nyumba ya agano, tunapotamkiwa neno na Baba tulipokee lile neno na kuliamini na kulitolea sadaka, sio kulipokea tu na kutoa sadaka kwa ajili shetani yuko njiani na yeye anaweza akalipangua lisitimie.
Mungu akubariki sana.